Kumekucha, kumekucha.
Babu, hivi kwa nini maisha hayaendi kama mtu anavyopanga? Mipango yangu yote imeharibiwa tu. Watu waliokuwa nami wamenigeuka.
Kito mjukuu wangu, maisha ni safari ya mvua. Si kila unayetembea naye kwenye jua atakukimbiza ukiloa. Hebu niambie, ni nani aliyekuacha?
Ni rafiki yangu wa karibu sana. Nilimsaidia sana, lakini siku nilipoanguka aliondoka kimya kimya. Hakujali, hata hakuniuliza hali yangu. Niliteseka peke yangu, babu.
Unajua nini Kito? Kuna watu ni kama miavuli tu ya muda, wanakufunika mvua ikianza, lakini upepo ukivuma kidogo hupeperushwa. Lakini hiyo si hasara, ni somo. Changamoto hufunua sura halisi ya watu, si kuwatengeneza.
Lakini babu, kwa nini nipitie haya yote peke yangu?
Ni kwa sababu kuna safari zingine haziwezi kusafiriwa kwa wingi. Maisha hayakutelekeza, yalikufundisha kusimama peke yako. Kitu kizuri zaidi, ukisimama peke yako utajua nani atasimama na wewe kwa kweli.
Na ikiwa sitafanikiwa bado je?
Umefanikiwa tayari kwa kusimama baada ya kuanguka. Mafanikio si matokeo, ni ujasiri wa kuendelea ukiwa umejeruhiwa.
Kwa hiyo babu, unataka kuniambia kuwa mvua hii ni sehemu ya safari?
Mvua haiji kukuangusha Kito, huosha macho ya kuona watu waliobaki baada ya giza, na pia hukufundisha kupenda jua, si kwa joto tu, bali kwa sababu uliwahi kuganda. Funzo ni hili: maisha hukupima kwa mvua ili ujue thamani ya jua. Waliokuacha kwenye giza walikuacha uangaze mwenyewe.